Aiisseee! Nakuamini ninakujali, nawe nithamini tufike mbali, furaha yangu ni yako.
I say.
Aisee, kweli?
Kweli hiyo swali gumu.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi mara nyingi sana hatutumie kondomu.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi wote tumeshapima, tumeshajua afya zetu, ndio halafu tunatafuta mtoto.
Yeye mwenzi wangu.
Wewe unanunuaga?
Nanunuaga.
Lini mara ya mwisho ulinunua?
Sina muda mrefu sana nimenunua. Kwa sababu ndo njia ninayojikinga kwa ajili ya uzazi wangu wa mpango.
Huwa hatutumii hizo issue kwa sababu tunaaminiana.
Mara nyingi yeye huwa ndio ananunua kondomu.
Wengi wao wanaotumia kondomu hawaaminiani.
Mdogo wake na mpenzi wangu ndiye alikubali tuwe na niwe mpenzi wake na mpenzi wangu.
Baba yake mzazi.
Kwa nini?
Baba yake mzazi ilichukua muda sana, ila baadaye tu alikuja akakubali, kwa sababu mimi na mwenzi wangu ni watu ambao tunakaa ni majirani.
Babake alikuwa ni wa mwisho kukubali kwa sababu kidogo alidoubt. Alidoubt, alisema huyu kijana siwezi kumpa jiko kwa sababu mwenyewe harakati zake kidogo haziendi sawa.
Na wewe kweli harakati zako zilikuwa haziendi sawa?
Hapana. Yeye natilia shaka sana idara ya mafundi. Anasema mafundi ni wengi sana, ni wahuni. Nikimaanisha wahuni nadhani mnanielewa. Anadai mafundi anakuaga na wanawake 10, 20 zaidi ya hapo.
Sidhani kama kuna wa mwisho. Nahisi kama wote walikubali.
Mwenzangu anapendea sana kuvaa nguo za vitenji. Akivaa nguo za kitenji na mimi kweli namkubali, anakuwa amependeza sana.
Anapendelea t-shirt na jeans. Namchagulia mimi ndo napenda avae hivi.
Anapenda sana gauni.
Jeans na t-shirt.
Alikuwa anajua mimi ni mlevi. Lakini tulipotoka auto, nakumbuka tulikuwa ndani ya hoteli moja, akajua baada kuagiza vya kunywa, alijua mimi nitaagiza pombe. Lakini kilimshangaza akaona nimeagiza soda. Akasema unywe pombe, kwa sababu yeye aliagiza sijui mapombe gani. Mimi nikaagiza soda. Akaniambia, vipi mbona umeagiza soda? Nikamwambia mimi situmie pombe. Acha uongo, akakataa.
Kitu kilichomshangaza ni siku ambayo nilikuwa nimetoka naye, alishangaa, yani alivyoniambia twende club, nilikataa, yani alivyokuwa ananiona na vile nilivyokataa ni kitu ambacho hakukitegemea. Kwa hiyo hicho ndo kilimshangaza. Kwa hiyo akaniona kama ni muoga wa kwenda club. Kwa hiyo alishangaa sana. Yani alikuwa anajua labda ni sehemu hiyo naweza nikaipenda au tukienda yani ndo nitafurahi hivyo.
Tulivyokutana kwa mara ya kwanza, kitu ambacho kimemshangaza yeye ni mapigo yangu. Mapigo ambayo nilimpa yule bibie yalikuwa ni makali sana. Hajawahi kukutana na mwanaume wa design kama hiyo.
Hakuna. Kila kitu alikuwa anajua kuhusu mimi. Yaani kipindi tunakutana ni kwamba tulielezana. Alinieleza anapenda nini, hapendi nini, nikamweleza. Kwa hiyo hakuna ambacho alikikuta ambacho sijui kumwambia wala hajakiona.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Mimi namjua vizuri mwenzi wangu.
Aiisseee!